Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hello, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Asante kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu. Diamond Platnumz ameweza kuacha watu midomo wazi na kila mmoja amebaki akijiuliza ni nini kitatokea katika siku hiyo ambayo ameitaja. Kwa hiyo ni habari ambayo nimekuletea kwa sasa inamhusu mtu mzima Chibu babalao Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ametangaza kwa mara nyingine tena tarehe 14 Februari 2020 kuna jambo kubwa sana ambalo anakuja kulifanya. Kwa hiyo watu wameweza kuwa shocked na kila mtu amekuwa so excited kutaka kujua kwamba itakuwaje hii tarehe 14, ni kitu gani kikubwa ambacho kinakuja kutokea. Lakini rasmi wajuzi wa mambo na watu wa karibu kutoka katika familia ya Diamond Platnumz wanasema kwamba ile ndoa ambayo tulikuwa tukiisubiri kwa muda mrefu itafungwa hiyo tarehe 14. So kama ni ndoa ni jambo zuri sana na ni jambo ambalo waga halihitaji mbwembwe sana, ni jambo ambalo ni zuri, unajua, ila kuwapongeza, kuwaombea heri likatimizwe. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akitoa maoni yake katika hili. Kupitia ukurasa wa Twitter wa Diamond Platnumz ameweza kutweet na kuandika hiyo tarehe 14 Februari 2020 Valentine, akaka kile kiemoji cha love. Watu wakasema kwamba ni nini? Watu wakawa wameitoa kule Twitter na kuileta huku Instagram kutaka kusema kwamba he, jamani tujadili tarehe 14 kuna kitu gani? Lakini dhahiri moja kwa moja watu wa karibu na familia ya Diamond Platnumz wameweza kutufahamisha kwamba ndio itakuwa ile ndoa ambayo tulikuwa tukiisubiri kwa muda mrefu kuona Chibu babalao anamuoa bibie Tanasha Donna Oketch kutoka pale nchini Kenya, ambaye tunafahamu kwamba ni mzazi mwenzake. Na tayari baada ya Tanasha kutangaziwa tarehe 14 atafanyiwa jambo zuri, ameanza kuvaa nguo za ndani peke yake, hahitaji nguo zingine za juu. Kuna baadhi ya picha ambazo zimeanza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonyesha Tanasha akiwa kwenye nguo moja tu ile ya ndani, na watu wanasema kwamba kwa hiyo umeelewa sifa baada ya kusikia unaolewa au? Okay guys, tuendelee na story ambayo nimekuletea. Kama unakumbuka mwaka jana 2019 tarehe 14 mwezi wa pili tulikuwa tukitarajia kuona Diamond Platnumz akifunga ndoa na Tanasha baada ya yeye mwenyewe kwa kinywa chake na kupitia Instagram page yake alizungumza na akaandika pia akasema kwamba tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019 atafunga ndoa. Maneno hayo aliyaongea akiwa jijini Mwanza katika Wasafi Festival ya mwaka 2018. And that time kama unakumbuka ndio alikuwa ameanza mahusiano na Tanasha rasmi, kwa sababu Diamond Platnumz na Tanasha walianza mahusiano ilikuwa ni 2018 mwezi Novemba kama unakumbuka. Kwa hiyo akazungumza ile Disemba akasema tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019 angefunga ndoa na Tanasha, lakini hatukufahamu iliishia wapi ile ndoa. Yakaanza kuzuka maneno, oh, unajua mama yake Tanasha yuko Belgium, anatakiwa atoke Belgium aje Tanzania. Oh, unajua ndoa yangu nahitaji hadi Rick Ross aweze kuhudhuria, ndoa yangu itahudhuriwa na watu mbalimbali duniani, kwa hiyo kila mtu yuko busy nini na nini, ngoja tusogeze mbele. Imesogezwa mbele mpaka 2019 imeisha, nao tumeingia 2020, yamekuja haya. Hatimaye ukapatikana ujauzito. Sasa kama baada ya kupata ule ujauzito pia akaona bora amsubiri mpenzi wake ajifungue. Kwa hiyo tayari ameshajifungua, ameamua kusogeza mbele na mbele yake yenyewe imekuwa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2020. Na kama itakuwa ni serious Diamond hamdanganyi tena kwa mara nyingine, basi ni jambo la heri. Lakini wajuzi wa mambo wanasema Diamond ni mtu ambaye amekuwa na fake promise. Sio mara ya kwanza kuahidi mwanamke ndoa. Aliwahi kumwahidi Wema huko nyuma, mpaka alitaka kumvisha pete ya uchumba, mambo yakaenda akaenda, lakini mwisho wa siku akaachana na Wema akaenda kwa Zari. Zari pia amekuwa akiahidiwa ndoa mara kadhaa na Diamond Platnumz, anamwambia nitakuoa Mama T. Akizungumza katika vyombo vya habari anasema atamuoa. Kwa hiyo hivyo hivyo pia kwa Tanasha amesema atamuoa mwaka huu. Nakumbuka alivyoenda kwenye ile chai sherehe ya nani ya Queen Darleen, alivyokuwa akifanya sherehe baada ya kufunga ndoa na mume wake Mr. Ishaka, Diamond alifanywa interview akaulizwa kuhusiana na Tanasha, akasema unajua Tanasha ni mwanamke fulani ambaye sijawahi kuwa na mwanamke kama huyu. Ni mwanamke ambaye anajitambua, anajielewa, napenda vile alivyo, si mtu ambaye anajibizana sana na watu kwenye mitandao. And inshallah mwaka ujao 2020 basi atakuwa mke wangu kabisa, nitafunga naye ndoa. Watu wakafurahia kuona ile interview na kusema kwamba ni jambo zuri, unajua usikae tu kila siku unazana huyu unazana huyu. Tayari Diamond Platnumz ameshakuwa na watoto watano, watoto wawili tu mama yao mmoja, au wengine watatu kila mtoto mama yake. Sasa haya maisha mpaka Lini sasa? Kwa nini asiishie kwa Tanasha, amuoe Tanasha na waweze kulea mtoto wao na hata watoto wengine watakaokuja mama yao awe mmoja, kuliko leo unazaa na huyu kisha unazaa na huyu. Ni miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa labda akivitazamia kwa upande wake na familia yake wamekuwa wakivisema, wanatamani pia Tanasha ndo akawe mke wa mwisho, mwanamke wa mwisho kuzaa na Diamond Platnumz, yani asizae tena na mwanamke mwingine, mwanamke mwingine, mwanamke mwingine. Hiyo inakuwa si heshima na inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo kama ni kweli tarehe 14 linaenda kufanyika hili jambo, basi ni jambo la kumpongeza kiasi kikubwa, kwa sababu ni jambo zuri. Unajua mtu anaamua kuoa, anaamua kufanya jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu, asirudi kama mwaka jana, sijui mara mama yake Tanasha hajatoka Belgium, sijui bibi yake Tanasha anaumwa, sijui nani na nani hivyo. Lakini tukumbuke kwamba sababu nyingine ambayo mwaka jana ilifanya ndoa hiyo isiweze kufungika ni kuhusiana na utofauti wa dini pande zote mbili. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni Muislamu, anaitwa Nasib Abdul Juma Isaac Lulenje, lakini Tanasha ni Mkristo, anaitwa Tanasha Donna Oketch, ni Mkristo kutoka huko nchini Kenya. Sasa familia ya Diamond Platnumz haiwezi kumruhusu kijana wao aweze kuwa Mkristo. Hili ni jambo ambalo limekuwa likisemwa mara kadhaa, na wamesema hataweza kubadili dini kwa sababu Diamond Platnumz amelelewa, amekuwa, amezaliwa katika misingi ya dini ya Kiislamu, kwa hiyo hataweza kuretard. Lakini pia kwa familia ya Tanasha pia hivyo hivyo, mtoto wao amemlea katika misingi ya dini ya Kikristo, hawezi kuslim. Kwa hiyo wakasema kwamba kama wataoana basi waoane ndoa zile za kiserikali, sijui za kwa mkuu wa mkoa, sijui za kwa mkuu wa wilaya, za bomani. Kila mmoja ataendelea kubaki na dini yake, maisha mengine yanaendelea, lakini hakuna ndoa ya kuingia masjid, hakuna ndoa ya kuingia kanisani, kwani hakuna ambaye yuko tayari kumfata mwenzake. Watu wakanasema kama kweli Tanasha unampenda Diamond, kwa nini usiwe Muislamu? Mbona hata jina lako halifungamani na dini yoyote, eti unaitwa Tanasha, kajina kazuri ambapo hata kwa Waislamu eti wanakapokea. Mimi sijui, lakini ni baadhi ya maneno ya mashabiki ambavyo yamekuwa akizungumzika na kusema kwamba kama kweli anampenda mwanaume, kwa nini asislim na kuwa Muislamu na tayari waweze kuoana katika ndoa ambayo itakuwa katika misingi ya dini ya Kiislamu. Lakini kama Diamond anampenda, si amfuate mwanamke? Watu wakasema eti kwamba mwanamke ndo hanaga dini. Ingawa mimi hili jambo waga sijawahi kuliunga mkono. Unatakiwa usimame katika msimamo wako, usikubalike eti fulani hana dini, fulani hana dini. Kila mtu ana dini kutokana na imani yake, umeona? Kwa hiyo sasa watu wanasema kama ni kweli hadanganyi tena, kwa sababu Diamond ni mtu wa maneno sana. Yaweza kuwa ni kiki tarehe 14 anataka kutoa ngoma mpya, lakini kama vile alivyoahidi mwaka jana, sababu zinakuja zinakuwa nyingi, anatoa ngoma, maisha mengine yanaendelea. Baadhi ya watu wakasema kwamba inaweza ikawa ni kama kufanya revenge kwa Zari. Nikukumbushe tu kwamba Zari na Diamond Platnumz waliachana, ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018. Ilikuwa ni siku ya Valentine ambapo Zari aliamua kumbandika Diamond Platnumz Lily Black Rose, kama unakumbuka, kupitia Instagram page yake ndo aliposti lile ua jeusi, alafu akamwambia Diamond, it's enough, hapa ndo mwisho wa penzi letu, nimechoka dramatize zako, umekuwa ni mtu wa drama sana, huniheshimu, umezaa na mwanamke nje ambaye ni Hamisa, lakini pia bado unaendelea kunifanyia drama, unakumbatiana na ex wako. I say mimi nimefika mwisho na huu ndo mwisho wa mahusiano yetu. Kama unakumbuka ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018, na ndio maana Diamond Platnumz ameamua kucheza na hiyo siku ya tarehe 14. Yani wewe Zari, si ulinifanyia vimbwenga tarehe 14, basi na mimi tarehe 14 nitakuumiza, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisema kwamba bado Zari anampenda Diamond na ndio maana amekuwa akimove on, lakini bado stories za Diamond zitaendelea kuzungumzika. Watu wakiongea tu kidogo hata katika peji yake atajibu, atafanya nini? Kwa hiyo ni dhahiri kwa mujibu wa watu kwamba Zari bado anampenda Diamond. Kwa hiyo ndio maana Diamond anaona aipigilie pale pale msumari kwenye tarehe 14 ambayo aliachwa, na tarehe 14 ndo aje afunge ndoa au afanye tukio kubwa ambalo litaweza kumuumiza Zari kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akitoa mawazo yake kwa upande wake kwamba sasa kama unataka kuoa tarehe 14, shida yako umuumize Zari. Zari mwaka jana alivishwa pete ujue. Kwa hiyo hawezi kuumia kiasi kikubwa. Kila mtu amekuwa akisema jambo lake, lakini baadhi ya watu wanasema kama kweli anaoa tarehe 14 itakuwaje? Mbona hakuna vikao ambavyo vimekaliwa? Na leo ni tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza. Kwa hiyo ni takriban kama siku ngapi zimesalia kufika tarehe 14? Siku 21 zinakuwa zimesalia kufika tarehe 14. Ni kweli vikao vitaweza kukaliwa ndani ya muda huo mfupi, kupanga bajeti za harusi, sijui tutavaa nini, tutafanya nini, vitu kama hivyo. Watu wanakuwa wanahoji, wanasema atakuwa tu wanatumia kiki. Wengine wanasema kwamba hawajapewa kadi za michango, sijui kwa haraka haraka wataweza kumchangia kweli. Ndugu zangu, kuna mtu akiamua jambo lake hahitaji mchango wako. Tutolee mfano tu kwenye Harusi ya King Kiba ni harusi ambayo ilikuwa pap kama chafya tu. Tunamwona King Kiba yuko zake Kenya anaoa, karudi Tanzania kafanya bonge la sherehe. Jamani, kuna ambaye alipewa kadi ya mchango. Watu wa karibu wanasema hata wao hawakupewa kadi za mchango. Aya, mbali na King Kiba, huyo huyo Diamond Platnumz katika ile birthday party ya mama yake pamoja na Tanasha, ilikuwa inaitwa 707 The Great Gatsby, alifanya ile, ilikuwa kama harusi mpaka watu wakasema sasa kwenda kujifaharisha kumtunza tu mtu gari na kumfanyia birthday, so ungemuoa binti wa watu. Nakumbuka hata Babu Tale alisema hiyo kitu, so ungemuoa. Ile gharama ambayo watu walikuja pale wakanywa wakala mpaka wakasaza watu mpaka wakabeba wakaenda nayo makwao, si ungefanya harusi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wake, anavimudu. Kwa hiyo hilo jambo la kusema kwamba oh, itawezekanaje hiyo tarehe 14 hata michango hatujachanga, wewe nani ukachange mchango? Alafu wanaongea ni watu wa Instagram, si hata watu wa karibu na familia. Kwa hiyo yote heri, kama ni kweli anaenda kutimiza lile jambo la ndoa, si tunamuombea heri kwa Mwenyezi Mungu akatimize, basi apunguze uongo kila siku kumdanganya mtoto wa watu. Na si Diamond peke yake jamani, tunadanganywa sana jamani. Mfanye kweli, huu mwaka ukawe mwaka wa kufanya kweli. Umeahidi mtoto wa watu kumwoa, basi muoe upate na baraka za Mwenyezi Mungu. Na mimi naomba ndoa au vipi? Haya bwana, shukrani sana kwa ambaye umefuatilia YouTube channel yetu. Asante kwa ambaye umeweza kusubscribe, na kuomba tu kwa ambaye bado hujasubscribe ufanya hivyo, alafu ubonyeze alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Fatma, waweza kunifuatilia kupitia Instagram page yangu natumia Fatma Sinda. Karibu kwa comment, ku like na kushare kwa story mbalimbali. Nikutakie siku njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.